Wanawake wengi wanaoteseka ni kwa sababu za umaskini. Ndio maana nilianzisha hichi kitu kiweze kuwasaidia, kwa sababu naamini kabisa kwamba mwanzo siku zote wanasema mwanzo ni mdogo. Mwanzo ni mgumu, mwanzo ni mdogo, hamna maisha mepesi. Yaani kila kitu unakuwa tu umechagua ugumu. Hata aliyekaa nyumbani hafanyi kazi, ana ugumu wake aliouchagua. Sababu kukaa tu nyumbani huna chochote, mtu mzima, ni maisha magumu, si ndio? Yaani mwisho wa mwezi unafika hujui nani atakupa nini, au maisha ya kuombaomba, au maisha ya kutegemea binadamu mwenzio. Usimangwe, utukanwe, mwingine akupe au akupe, yani ili mradi tu mtu anakuachia 2000 mezani, itakusaidia nini? Ni maisha magumu. Kwa hiyo huu mradi wetu unawapa wanawake taswira kwamba ukiamua kupambana unaweza kutoka, kwa sababu mimi nilianzia kwenye hii kazi, lakini kwa sababu nilijua kwamba ni kazi ambayo inaweza kunipa hatua, nikapata mtaji, nikafanya shughuli zangu zingine, na kweli ndio maana niko hapa. Sasa kikubwa kabisa ambacho naona wadada wengi wanamiss hiyo pointi. Kwanza, tukipata wadada watu wazima wanapata ukakasi wa kutumwa. Hizi kazi ni za kwenda kutumwa. Kazi zote za kutumwa. Hata Rais Samia anawatuma mawaziri. Ni kwa sababu tu anayo majina mawaziri na masuti na mishahara yao minono, si ndio? Lakini bado ni kutumwa. Wewe unaenda kutumwa nyumbani, ni kutumwa. Alimradi tu ni kazi halali. Haumkabi mtu, humwibii mtu, ni kazi ya kutumwa. Sasa wangapi wako tayari kutumwa? Hiyo ndo changamoto sana ya mradi huu. Nasema nimeanza na hilo kwa sababu leo nafanya kipindi na watu wazima. Yaani ni wadada, sio kuna wale wasichana wadogo. Wale wana shida kichwani ya kufikiri labda ni kazi za manyanyaso. Yaani kidogo ni tofauti, mtu mzima alishakuwa na mji wake. Nikiwaangalia nyinyi ni watu ambao mlishajitegemea, wengine mshakuwa wake au bado ni wake, mna watoto, si ndio? Mna family. Sasa mtu kuja kurudi kwenye hii kazi kidogo wengi inawawia ngumu. Kwa hiyo hicho ndo tunapenda kusisitiza kwamba umeamua kurudi hapa kwenye hii kazi, haina ubaya na umefanya jambo sahihi kabisa. Cha muhimu uwe tu humble, yani uwe tu unyenyekee tu. Nyenyekee, hata ukipata bosi mdogo kwako kwa umri, pale yeye ni mkubwa kifedha, si anakulipa?
Ndio.
Kuwa tu mdogo, nyenyekea, kubali kuelekezwa, kubali pale unapokosea, kubali kutumwa. Kwani unaishi naye milele?
Hapana.
Hapana, ni kwa muda mfupi tu. Ukishapata mtaji wako utaenda kufanya maisha yako. Yeah, kwa hiyo hizo ni changamoto tunazozipata. Hata mkiangalia mpaka tumeweka utaratibu wa dhamana, tumekuwa tunapata shida sana na baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Mradi wetu ulianza kama miaka 5 au 7, ulikuwa hauna kabisa kitu kinachoitwa dhamana. Lakini tulipata shida kwa sababu wadada sasa walikuwa hawakai kazini, anakaa muda mfupi, miezi 2 3, na sisi kwetu huu mradi ili tuweze kuendesha vizuri, dada tunayemhudumia, kumtreni, kumuunganisha na kazi, inabidi akae kazini mwaka mmoja. Na hiyo iko open kwamba hatulazimishi kwa yule mwenye uwezo. Kama unaweza, unataka kufanya kazi na Wadada Center, haina shida. Je, utaweza kufanya kazi na sisi mwaka? Maana hiyo tu, hayo tu ndio malipo ya kutulipa sisi. Sasa wanaitika ndio, lakini akifika kazini akishapata mshahara wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, moto. Mwingine hata mmoja tu, akipokea tu mbio. Tukaweka ile dhamana mlioiona. Ile ni kwa ajili ya kuhakikisha mradi unaendelea kuwepo, na endapo dada akiishia njiani, basi zile gharama tufidie kidogo, kwa sababu itabidi yule bosi tena tumpe mdada mwingine. Nafikiri nyie mmeshasoma mmeelewa. Yaani hapa najaribu tu kuwaonyesha changamoto ambazo mradi unapitia. Kwa hiyo ndugu zanguni, karibuni sana.